Hii ni Taa ya Miguu, kipindi cha neno la Mungu kinachokujia kutoka madhabahu za studio za Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Hewani unakutana na mimi Sabina Geleja, na katika studio hizi ninaye msimamizi wa kipindi hiki Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika usafiri pamoja nasi katika Taa ya Miguu. Tuombe. Utukufu, enzi na mamlaka vina wewe Mungu Jehova milele na milele. Tuko tayari Mungu, utusikizishe maneno yako makuu, maneno ya uzima, mkate ulio hai, ili jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu tunaendelea leo na sehemu ya pili ya somo linalosema heshimu zamu yako na kuifanya. Heshimu zamu yako na kuifanya. Leo ni sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza tuliangalia zamu za aina mbalimbali na tuliairisha somo na kipindi tukiwa tunaangalia zamu ambayo aliifanya Daudi kwa kutoifanya kitu ambacho kilitokea kwa mfalme Daudi kwa kutoifanya zamu, lakini tukawa tunamalizia kwa kuhimiza Watanzania kuwa zamu, kila mmoja katika nafasi yake. Tukahimiza kwamba zamu ya kila Mtanzania ni kulinda hii nchi na raia wake na mali zake na rasilimali zake. Hiyo ndiyo zamu. Na tulichoona katika ile sehemu ya kwanza ni kwamba mtu anapoifanya zamu yake na kuiheshimu, moja kwa moja analinda zamu zingine na kuziheshimu au kitu. Maana tuliangalia hata viungo vya binadamu katika mwili wa binadamu, kumbe kila kiungo kimewekwa katika zamu. Tukasema kumbe hata viungo vya mwili vikisimama kila kimoja katika zamu yake na kuheshimu zamu, moja kwa moja vinakuwa vimeheshimu zamu za viungo vingine. Kwa hiyo hata wewe katika zamu yako, unapokaa katika zamu yako, ukiheshimu zamu yako, ukiifanya zamu yako, unawezesha zamu zingine ziheshimiwe na zifanywe kwa ufanisi na kwa faida. Tulitoa mfano wa kidole tumbo kilipoamua kutoheshimu zamu yake, kikahama mahali, kikaenda kukaa kwenye zamu za watu wengine. Unaona madhara yaliyokuwa yametokea. Kwa tuliona kwamba na tutaendelea kuona kwamba kuheshimu zamu na kuifanya kuna ondoa madhara. Kutoheshimu zamu na kutoifanya kunasababisha madhara makubwa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Leo katika sehemu ya pili tutaangalia kwa habari ya Mfalme Sauli tena katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13. Samueli wa kwanza sura ya 13. Unaposoma hiyo sura ya 13, habari unayokutana nayo ni habari kuhusu vita ambapo Sauli alipanga majeshi yake dhidi ya Wafilisti. Alipopanga majeshi yake na Wafilisti nao wamepanga majeshi yao. Lakini wakati vita hii inaandaliwa, Mfalme Sauli alikuwa amepatana na Nabii Samueli kwamba Nabii Samueli atakuja atoe dhabihu kwanza ya kuteketeza kabla ya Sauli na majeshi yake kuingia vitani. Haleluya! Ndugu, sadaka ni ya muhimu sana ukiwa vitani. Sadaka inakunenea, sadaka inakupigania unapokuwa vitani. Mfano tunaiona mingi tu katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni somo lingine. Sasa Sauli akapeleka majeshi kwenye eneo la vita.
Kadiri alivyozidi kumsubiri nabii Samueli aje kutoa ile dhabihu ili aingie vitani, ndivyo majeshi ya Wafilisti yalivyozidi kumsogelea. Na wale majeshi ya Israeli yalipoona majeshi ya Wafilisti ambayo katika Biblia tunaona kwamba walikuwa ni wengi, majeshi ya Wafilisti walikuwa ni askari wengi kuliko wale wa Israeli. Jeshi la Israeli likapatwa na woga, wakaogopa, maana vita haijaanza kwa sababu ni mpaka sadaka itolewe, na mwenye kutoa sadaka ni nabii Samueli na hajafika. Kwa majeshi ya Israeli yakaanza kutawanyika, wanakimbia, wanajiponya. Biblia inasema wengine wakaingia kwenye mapango, wengine wakajificha chini ya miti, ili mradi tu wameondoka kwenye eneo. Mfalme Sauli alipoona hali hiyo kwamba majeshi yake yanamkimbia, majeshi yake yanatawanyika, akaona sasa hapa vita itakuwa mbaya zaidi, itakuwa ngumu zaidi kuanza tena kuwakusanya askari warudi, na anaona Wafilisti wanataka kumvamia wakati wowote. Mfalme Sauli akaamua yeye kwamba atatoa ile sadaka, atatoa ile sadaka ya kuteketezwa. Akachukua sadaka akaweka juu ya madhabahu, akataka kuanza ule mchakato wa kutoa sadaka. Mara nabii Samueli anaingia, anamkuta Sauli yuko kwenye kufanyaje, kutoa sadaka ya kuteketezwa. Nabii Samueli akamwambia, ni nini hii uliyofanya? Ni nini hii uliyofanya? Wewe unajua kabisa kwamba si kazi yako kutoa dhabihu ya kuteketeza. Haleluya! Unajua Biblia ina utaratibu wake. Nilikwambia na nimewahi kukwambia mara nyingi kwamba Mungu ni serikali, ana kanuni, ana taratibu, ana sheria. Kibibilia mfalme alikuwa haruhusiwi kwa wakati huo, kwa kipindi hiki tunachozungumza habari ya mfalme Sauli na nabii Samueli, haikuwa zamu ya mfalme kutoa sadaka ya kuteketezwa, ilikuwa ni kazi ya nabii. Hiyo zamu ilikuwa ni ya nabii, wafalme walikuwa hawaruhusiwi. Sasa ndipo nabii Samueli anamuuliza, ni nini hii umefanya? Sauli akajitetea akasema, niliona umechelewa, niliona umechelewa, huji kama tulivyopatana. Lakini ukweli ni kwamba ile siku Samueli anafika ndio siku ambayo waliokuwa wamepatana. Shujaa msalaba inuliwe. Ila sasa Sauli amepata wasiwasi, ameingiwa na woga kuona majeshi yake yanamkimbia na majeshi ya Wafilisti yanazidi kumkaribia. Akajitetea akasema, mimi nilikuwa najihami baada ya kuona vita inaniwea ngumu, majeshi yangu yanakimbia yananiacha, Wafilisti wanazidi kunikaribia, nikaona basi acha nitoe sadaka ya kuteketezwa. Unajua, kibinadamu unaweza ukasema kwamba Sauli alikuwa sahihi, kwa sababu njia pekee ya kujitetea ilikuwa ni kwa sadaka. Njia pekee ya kupiganiwa kwenye vita ilikuwa ni ile sadaka. Unaweza ukasema Sauli alitenda vema kibinadamu, lakini kanuni ya Mungu haibadilishwi na kitu chochote. Sauli akawa amekiuka kanuni ya Mungu, sio tu kanuni, amri, sio tu amri. Aliacha kuheshimu zamu yake kama mfalme na kama kiongozi wa vita, akavamia zamu isiyokuwa yake. Aliacha kutenda zamu yake, akavamia zamu isiyo yake. Sasa sikiliza matokeo. Nini nabii Samueli anamwambia Sauli? Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 13 tusome kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema akangoja siku 7, yaani huyu ni mfalme Sauli, Kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samweli. Lakini Samweli hakuja Gilgal, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akatoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmash. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgal, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Unaona hapo lilikuwa ni swala la kujishurutisha, kwa maana kwamba haikuwa zamu yake, haikuwa nafasi yake kutoa sadaka ya kuteketezwa. Haleluya! Akajishurutisha, akaacha kuheshimu zamu yake, akavamia zamu ya mtu mwingine. Nakwambia, utakapovamia zamu ya mtu mwingine utakuwa unajishurutisha. Ni kujishurutisha tu, yaani hufanyi ile ya inavyotakiwa, unakuwa ni mtu unajishurutisha. Napenda sana ule ushuhuda wa kidole tumbo cha binti yangu, kilijishurutisha kikakaa katikati ya utumbo mkubwa na mdogo. Usidhani kwamba kilikuwa kilijishurutisha kwa sababu pale sio mahali pake, na matokeo yake kikaambulia kukatwa. Wengi mnajishurutisha kwenye zamu ambazo sio zenu, mnajishurutisha. Matokeo ya kujishurutisha unakatwa. Sasa Sauli anajishurutisha kutoa sadaka, sio nafasi yake, sio zamu yake. Haya, nikajishurutisha nikatoa sadaka kuteketezwa. Mstari wa 13, naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Unaona matokeo? Tumesema kibinadamu ilikuwa inaonekana ni sahihi kabisa kwamba Sauli alikuwa sahihi, anajitetea, jeshi linamkimbia, askari wanatawanyika, ataishia kuwa peke yake, na jeshi la adui linazidi kusogea, eh? Walikuwa Mikmash, anaona wanasogea, wanakuja pale Gilgal. Kibinadamu ni sahihi, na Sauli alijitetea kihivyo, lakini amri ya Mungu ilisemaje? Zamu yake yeye ni nini? Unajua, haijalishi unahalalisha kiasi gani huko kuacha zamu yako ukavamia zamu nyingine, haijalishi. Kusudi la Mungu na nia ya Mungu itabaki pale pale kwamba amekuweka kwenye zamu fulani. Mazingira unayokutana nayo sio ishu kwa Mungu, sio swala la kuangalia kwa Mungu. Mungu anaangalia amekuweka wapi, amekuamuru ufanye nini. Sasa usiseme a, hii zamu kwa kweli ni ngumu, mimi kwa kweli haitawezekana, wacha tu nisogee kwingine. Unajua kuna wakati hii zamu ya taa ya miguu mimi nilikuwa nalazimika kuondoka nyumbani saa 10 alfajiri kwa sababu nilikuwa natakiwa kuwa hewani kwenye kipindi saa 11 kamili alfajiri. Usidhani ilikuwa zamu rahisi kuondoka nyumbani saa 10 kwa sababu lazima nifike studio saa 10:30 alfajiri kwa pikipiki. Hiyo zamu ilidumu miaka 2, natumia pikipiki usiku huo. Kwa hiyo unadhani ili kuondoka nyumbani saa 10 nilikuwa naamka saa ngapi? Lakini hiyo ndio zamu. Ni zamu.
Nilikuwa na kila kisingizio cha kumwambia Mungu, Mungu hapana, nipe tu muda mwingine na nini na nini, lakini nilijua ile ndio zamu nimewekwa. Sauli alishindwa kuona kwamba ile ni zamu ya yeye kumsubiri nabii, ndio mwenye zamu ya kutoa sadaka ya kuteketezwa. Haijalishi mashambulizi yanakaribia, lakini Mungu aliyemweka ile zamu alikuwa anaona kwamba maadui wanamkaribia. Tatizo letu mara nyingi tunapoanza kuvuruga zamu, tunamfanya Mungu haoni, tunamfanya Mungu hajui tunayoyapitia. Kwa Sauli akawa anajaribu ni kama anamwambia Mungu, mimi inaelekea Mungu huone hawa maadui wanavyonikaribia. Sasa wacha tu nitoe sadaka. Shujaa msalaba inuliwe. Lakini aliitoaje ile sadaka? Kwa kujishurutisha, kwa maana kwamba haikuwa nafasi yake, akajishurutisha. Anakuja nabii anamwambia umefanya kwa upumbavu. Kibinadamu ilionekana unahalalisha kabisa. Sasa angefanyaje jamani eh? Sabina angefanyaje? Maadui wanakuja, askari wake wanamkimbia na njia ilikuwa tu, angefanyaje jamani? Angefanyaje? Angefanyaje? Angesubiri mkono wa Bwana, angesubiri, angeendelea kuwa mwaminifu kwenye zamu yake, kwamba Mungu, mimi hapa na wewe, maadui waje, nani hao askari wangu wanikimbie, lakini wewe si ndio umeniweka kwenye zamu ya mfalme na siruhusiwi kutoa sadaka ya kuteketezwa. Na msubiri huyo nabii wako, angeona mkono wa Bwana. Shujaa msalaba inuliwa. Eh? Na kueleza, nimekupa ushuhuda wa ile zamu yangu wakati ambapo nilikuwa natakiwa saa 10 kamili alfajiri niwe naondoka nyumbani. Siku moja imefika ule muda wa saa 10 na mwana yule bodaboda hafiki. Hafiki. Imefika saa 10 na dakika 5 na haikuwa tabia yake ni kamili, amefika pale tunaondoka. Imefika na dakika 10 hatokei. Nikampigia simu, simu yake haipatikani. Niambie saa 10 usiku unatoa wapi pikipiki nyingine? Kila nikipiga simu haipatikani. Imefika saa 10 na robo simu yake haipatikani. Nikasema Bwana, hii ni zamu yangu, unajua ulivyoniweka, natakiwa kuwa hewani kipindi cha taa ya miguu 11 kamili, lakini muda wa kufika studio yani usizidi, usipite saa 11 kasorobo, kwa sababu saa 11 kasorobo tayari natakiwa niwe nimeingia ndani ya studio, tunarekebisha mambo na kuyaweka vizuri kabla ya kuwa hewani. Sasa Mungu hapa inakuwaje? Akanipa andiko kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14. Huyu Mungu acha. Akanijibu kwa andiko kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Alinijibu hivyo. Akaniambia angalia Kutoka 14:15. Nakutana na hii kitu. Mbona unanililia mimi? Eh? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Vijana wanasema gachoka kabisa. Yaani nikasema kwa hiyo baba unaongea nini sasa? Akaniambia mbona unanililia mimi habari ya pikipiki? Endelea mbele. Nakwambia pale ndio ilikuwa bahari yangu ya Shamu. Yaani naendeleaje mbele? Yaani nina kilomita kama 3 hivi za kufika kwenye studio za Radio Koa, ni usiku. Ananiambia endelea mbele. Kwenye ile njia kutoka nyumbani kwangu mpaka si nifike wapi mpaka nifike redioni, hatua za mwanzo, ule mtaa wa kwanza na wa pili, usiku kunakuwa na mbwa si kawaida. Mimi naita majeshi, kuna makundi ya mbwa ambao wanakuwa pale mtaani, yaani wenye mbwa ndio wamewaachilia sasa usiku. Unajua mbwa anaachiliwa usiku, afungwa, anafungwa mchana mara nyingi. Usiku anaachiliwa kwa ajili ya ulinzi. Hasa ule mtaa wa kwanza na wa pili, Mpaka nije nifike kwenye barabara kubwa ya kwanza kuelekea mjini kwenye studio za Radio Ko, ni mbwa wasiokuwa na idadi. Nikamwambia Mungu, ni kweli hii ni bahari yangu ya Shamu, naendelea mbele, lakini tukubaliane, wewe kama ni yule Mungu wa Danieli, basi wewe ni Mungu wangu. Danieli aliingia kwenye tundu la simba, hawakumfanya chochote, ndo kwanza wakampigia saluti, wakaanza kuimba mapambio mpaka asubuhi, wanatikisa mikia tu, wanamheshimu Danieli, wanamheshimu si Danieli kama Danieli, lakini wanamheshimu simba wa Yuda aliyekuwa ndani ya Danieli. Wale simba kwenye tundu mle walivyomwona Danieli anaingia, walichoona sio Danieli. Uwe na uhakika wangekuwa wamemwona Danieli wangemla. Kumbuka wa simba walikuwa wameachwa siku 30 bila nini? Bila chakula. Hawakuruhusiwa kudaka hata mjusi. Wanaandaliwa njaa ya kutosha kumnini? Kumla Danieli. Sasa kama aliyeingia kwenye tundu la simba wangemwona kuwa ni Danieli, wangemrarua mara moja. Lakini walichoona ni simba aliye mkubwa kuliko wao. Wakamwona simba wa Yuda ameingia mle. Hakuna kanuni yoyote ya uumbaji ambapo mnyama anaweza akamla mnyama wa aina yake, hata kama ana njaa kiasi gani. Simba wale wakaona bosi leo kaja. Wanamwona bosi wao simba mkubwa kuliko wao ameingia kwenye tundu, ametinga nti, amesimama pale. Huwa na hakika walipiga saluti tena, wakasema ehe, bosi afadhali umekuja bwana. Si unajua kuna ule msemo, unapomwona mfalme hapo hapo unaeleza shida zako. Ndio maana watu wanavamia mikutano ya Rais Magufuli na mabango, mimi sijalipwa sio nini, mimi naomba bajaji. Unapomwona mfalme ni hapo hapo. Kwa sababu kwenye jumba la mfalme kule taratibu za kumuona ni ngumu. Sasa wale simba wamemwona mfalme wao kaingia, maana kwa hivyo simba wa Yuda ni mkubwa kuliko simba wengine. Haleluya! Maana huyo ndiye aliyewaumba simba. Usidhani tumepoteza somo. Somo linasema heshimu zamu yako na kuifanya. Kwa hiyo Danieli ameingia pale, wanamwona ni nani? Ni simba mwenzao, ila tofauti yeye ni mkubwa. Wakapiga saluti, wakasema afadhali umekuja bosi. Yaani hivi unavyotuona humu tuna siku 30 jamaa hawajatupa chakula bwana. Hebu waambie huko tuna njaa sisi. Yaani wakaanza tu kueleza shida zao mpaka asubuhi. Haleluya. Soma Danieli sura ya 6 mpaka ya 7 utapata hiyo habari. Sasa mimi ndipo nikamwambia Mungu usiku ule aliponiambia endelea mbele, nikamwambia Mungu, kumbuka mbwa mtaa wa kwanza na wa pili. Kama we ni Mungu wa Danieli, tukubaliane, mimi naendelea mbele. Hii ndio bahari yangu ya Shamu. Ujue katika maisha yako hasa ya utumishi na imani katika Yesu Kristo, kuna mahali lazima utakutana na aina yako ya bahari ya Shamu. Yaani ukicheki mbele huwezi kwenda, ni bahari imejaa. Ukiangalia nyuma kuna majeshi ya Farao yanakufuatilia. Mimi nyuma yangu kulikuwa na majeshi, kwa maana kwamba wasikilizaji wa Taa ya Miguu wanasubiri kipindi, wao hawaelewi habari ya bodaboda. Saa 11 wakifungulia redio wanataka kusikia kipindi, lakini mimi mbele kuna nini? Bahari ya Shamu, navukaje wale mbwa? Ndipo nikamwambia Mungu, zamu hii umeniweka, hakuna mtu mwingine anayehubiri Taa ya Miguu duniani, ni mimi tu, lazima niiheshimu na niifanye. Sasa kama wewe ni Mungu wa Danieli aliyefunga makano ya simba, maana unaposoma Danieli sura ya 7 pale, wakati mfalme Dario anamuuliza asubuhi kwamba imekuwaje uko hai? Akasema Mungu alituma malaika wake akawafunga simba makano yao, yani vinywa vyao. Nikamwambia kama wewe ni Mungu wa Danieli, basi wewe ndiwe Mungu wangu ninayekutumikia. Nataka ninapopita kwenye hii mitaa miwili inayokuja ya mbwa wengi, nataka hivi mbwa wote walale flat. Walale chini, walale katika hali ya kusujudu.
Kwamba nimembeba mfalme, napita nikiwa nimembeba mfalme wa wafalme, wawe wanamsujudia mfalme niliyembeba, walale flat, hali ya kusujudu, asiwepo mbwa wa kubweka, na wote wawe wanatikisa mikia, alama ya kupiga saluti. Nikaanza kupita kwenye mtaa wa kwanza, mbwa wamelala flat, wamelalia matumbo, mikia inatikisika, hakuna mbwa anayebweka. Wakati ambapo ninapopita na pikipiki usiku ule wanabweka, tena wengine wanakimbiza pikipiki. Usiku ule ni kimya, wamelala flat, wanatikisa mikia. Mfalme nimembeba anapita, mfalme wa wafalme, anaitwa Master. Huyo ndiye ninayemhubiri katika taa ya miguu. Nikapita mtaa wa kwanza nikamaliza, naingia mtaa wa pili, huo ndio una mbwa wengi zaidi, wote nimekuta wamelala flat, yaani hawatikisiki zaidi ya kutikisa mikia, hafungui kinywa mbwa yeyote, hakuna anayebweka, ni kimya. Nikatembea nikamaliza mwendo wa kama nusu kilomita, naanza kukaribia kumaliza kilomita moja, ni usiku, hakuna anakopita mtu wala nini. Ninakwenda kwenye zamu yangu, hakuna kisingizio ndugu. Yaani usije ukajifariji kwamba unajua Wafilisti wamenizunguka, wanatoka Mikmash wanakuja Gilgali huku niliko, basi wacha tu nitoe sadaka kuteketezwa. Zamu aliyokuweka Mungu yeye mwenyewe anajua utaifanyaje, wewe heshimu tu. Unajua nilikaribia kumaliza kama kilomita moja hivi hivi. Usiku si unatisha jamani? Usiku mti ule ule unaouona mchana utauona kama tembo usiku. Unabadilika, unaona kama tembo wanne wanakuja, kumbe ni mti tu. Nimekaribia kumaliza kilomita moja, naona nasikia pikipiki inatokea, ninaiona inakuja. Mimi nikaendelea tu na safari yangu. Ile pikipiki ikasimama. Yule mtu akanisalimia, mama, habari za saizi? Nikamwambia nzuri. Mama, muda huu unatembea unaenda wapi? Nikamwambia ninakwenda huko. Nikamtajia hizi studio ziko katika jengo la CCM mkoa wa Morogoro. Nikamwambia naenda CCM mkoa. Akasema unaenda kwa miguu? Nikamwambia ndio. CCM mkoa saizi kuna nini na ofisi zimefungwa? Nikamwambia mimi ofisi yangu inakuwa on masaa 24, hakujafungwa. Akasema ni ofisi gani? Nikamwambia mimi ni mhubiri wa Injili ya Yesu Kristo, nakwenda kuhubiri na natakiwa nianze kuhubiri saa 11 alfajiri hii. Akasema mama, hilo ni jambo kubwa, panda nikupeleke. Nikapanda ile pikipiki ikanifikisha jengo la CCM mkoa. Cha ajabu, muda wangu wa kufika studio ulibaki pale pale, sikuchelewa. Haleluya! Shujaa msalaba inuliwe. Wewe acha visingizio vya kutoheshimu zamu, wewe acha kuwa Sauli. Sauli aliona hapa sasa mimi ni mfalme sijaruhusiwa, lakini wacha tu nitoe sadaka hii, maanake nabii amechelewa. Wacha tu sasa mimi nirudi ndani nijifunike blanketi, maana bodaboda hajaja. Wewe zamu. Kwa hiyo wewe ukirudi kulala kwa sababu bodaboda hakuja, anayehubiri taa ya miguu ni nani? Na ni zamu umewekwa wewe Sabina. Hakuna mtu mwingine duniani anahubiri taa ya miguu, hayupo. Mimi sizungumzie kuhubiri Injili, nazungumzia taa ya miguu. Hiyo zamu. Shujaa msalaba inuliwe. Kuna wasikilizaji wangu fulani walikuwa wanaamini tu kwamba mimi hii huduma ni keki na soda na nini na mishkaki pembeni, haina mapito magumu. Umeusikiliza huo ushuhuda? Mungu akajua nimeheshimu zamu, nimedhamiria kuifanya zamu yangu, akaniletea wokovu mkuu na taa ya miguu ya siku ile. Yo yo yo. Nakumbuka lile somo lilisema hivi, ukombozi wako unahitaji maamuzi magumu. Hebu angalia Roho Mtakatifu alivyokuwa amepangilia.
Yaani somo limeandaliwa linasema ukombozi wako unahitaji maamuzi magumu. Alafu hali ikatokea namna hiyo. Ulikuwa uamuzi mgumu sana kuamua kumtii Mungu kwamba eti amesema endelea mbele. Niendelee mbele wapi? Kule kwenye mbwa. Niendelee mbele wapi? Kwa miguu usiku saa 10. Wewe unayenisikiliza ungeweza kuongezea neno lingine, mwanamke peke yangu. Si ndio visingizio hivyo vya kutoheshimu zamu? Nakwambia hivi, kwa Mungu akihakikisha hiyo ni zamu yako, hasikilizi visingizio vyovyote wala hashughuliki na visingizio. Anachoshughulika nacho ni wewe kuwa zamu. Mbele kwa mbele atakutokezea. Shujaa msalaba inuliwe. Somo la siku ile la taa ya miguu lilikuwa ukombozi wako unahitaji maamuzi magumu. Nashawishika kulirudia hilo somo wakati wa baadaye. Hakika kulikuwa na maamuzi magumu ya kufanya. Na wasikilizaji wanaokombolewa na taa ya miguu, matatizo yao ilihitaji uamuzi wangu mimi mgumu usiku ule, ili waweze kukombolewa kama wanavyokombolewa siku zote. Na hata leo hivi ninavyohubiri hapa, tayari kuna mtu amekombolewa mahali, kuna mtu amefunguliwa mahali kwa sababu ya huu ushuhuda. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo Sauli sasa akaleta visingizio vile, lakini pamoja utasema uhalisia. Uhalisia wa ile hali kwamba alikuwa anajitetea, bado Samueli akamwambia kwenye mstari wa 13, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Mimi nilipoamua kufuata zamu yangu usiku ule, pamoja na hali zote kuonekana ni kinyume, Waingereza wanasema against all odds. Niliitii zamu yangu nikaiheshimu against all odds, yaani kinyume na kila hali inayowezekana kuwa hali. Haleluya. Mungu aliifanya imara huduma yangu, alihakikisha ananifikisha studio za Radio Okoa na kipindi kikawa hewani kama ilivyopangwa. Shujaa msalaba inuliwe. Hata aliyekuwa akisimamia kipindi siku ile hakujua hata nimepitia nini usiku ule. Alichojali nimefika studio. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa Sauli anaambiwa kwamba amefanya kwa upumbavu. Amefanyaje? Hakuishika amri ya Bwana Mungu wake aliyomwamuru. Zamu uliopewa wewe ni amri. Yaani ujue kwamba kila zamu ambayo mtu anaitumikia ni amri tayari. Hasa Sauli hakuishika ile zamu, hakuheshimu zamu yake. Na tumetoka kusema mwanzoni mwa kipindi kwamba usipoheshimu zamu yako, moja kwa moja huheshimu na zamu ya mtu mwingine. Utakapoacha kuheshimu zamu yako, moja kwa moja wewe hutaheshimu zamu ya mtu mwingine. Lakini utakapoheshimu na kuifanya zamu yako, moja kwa moja zamu za watu wengine zinakuwa zimeheshimiwa na zinafanyika kwa utaratibu uliopangwa. Kwa kuto heshimu zamu yake, Sauli akapoteza ufalme. Akapoteza ufalme. Si ndicho tulichosoma hapa? Ha? Mstari wa 14. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, yani Israeli, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Matokeo ya Sauli kutoheshimu zamu yake, na kwa hivyo kutoheshimu zamu ya nabii Samueli. Nimekuambia usipoheshimu zamu yako, moja kwa moja kuna zamu ambayo hutaiheshimu ya mtu mwingine. Yaani hivi vitu vinaenda pamoja. Huheshimu zamu yako, maanake huheshimu zamu ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya Sauli kutoheshimu zamu yake, hakuheshimu zamu ya nani? Ya Samueli. Ikamgharimu. Yaani ikamgharimu kitu kikubwa, ikamgharimu nafasi ya ufalme.
Wewe unaona kwamba lakini angefanyaje jamani? Angefanyaje? Angeshika zamu yake, angeheshimu zamu yake. Wewe ujue tu kwamba usiku ule nisingeng'ang'ana kuheshimu zamu yangu, kuna ufalme ningepoteza. Mungu angempa unajua Mungu haishiwi. Huwa anamwambia Mungu, ungekuwa unaishiwa mimi nisingekuabudu wala nisingekutumikia. Faida gani kumtumikia Mungu anayeishiwa? Nilijua ile zamu nisipoifanya kuna ufalme utaondolewa kwangu. Si ndio aliyomkuta Sauli? Akapoteza ufalme kwa sababu tu hakushika zamu yake. Yaani unaweza ukasema hivi ilikuwa ni yani hili ilikuwa ni tatizo kubwa kwa Mungu. Ndio, ni tatizo kubwa kwa sababu mtu anatakiwa kuheshimu zamu yake na kuifanya. Anapoheshimu zamu yake na kuifanya, moja kwa moja anaheshimu zamu za watu wengine. Kiungo kimoja katika mwili kimewekwa zamu, kisipoheshimu zamu yake kinaharibu viungo vingine na hatimaye mwili mzima unaingia matatizo. Shujaa msalaba inuliwe. Kutoheshimu zamu yake Sauli kulipelekea pia kutoheshimu zamu ya nabii Samueli. Akajiweka mahali pa nabii Samueli, akaanza kutoa dhabihu, zamu ambayo sio yake, ikamgharimu ufalme, akapokonywa ufalme, ufalme akapewa Daudi. Shujaa msalaba inuliwe. Unafikiri vijana wanasema, unafikiri ilikuwa dili kubwa sana kibinadamu? Hakuheshimu zamu. Kutoa sadaka sio kazi yake, ni kazi ya Samueli. Kwa hiyo kaingilia kazi ya nabii, matokeo anapoteza ufalme. Haleluya. Somo linasema heshimu zamu yako na kuifanya. Tunapoenda kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 26, tunakuta habari ya mfalme aliyeitwa Uzia. Huyu Uzia, Biblia inamwelezea kwamba alianza kutawala akiwa na umri wa miaka 16. Amekuwa mfalme. Alipoanza kutawala alikuwa akimtafuta uso Mungu kwa bidii. Na Biblia inasema kila alipomtafuta Bwana, Bwana alimwonekania. Yaani chochote atakachoenda mbele za Mungu, nataka hivi, naomba hiki, Mungu alimwonekania. Uzia akatokea kuwa kipenzi wa Mungu. Mungu akawa anamshindia vita vyake. Kila anakoenda kupigana vita, Uzia anashinda. Ni mfalme mwenye umri mdogo, lakini vita anashinda. Anashindana na majeshi ya wafalme wenye umri mkubwa, lakini Uzia anashinda. Biblia inasema katika hiyo Nyakati wa Pili sura ya 26, akatokea kuwa ni mfalme mwenye nguvu na akabuni mitambo ya kisasa ya vita, yani kwa wakati huo kwamba duniani ukitafuta wapi kuna mitambo ya kisasa ya vita utaikuta kwa mfalme Uzia. Uzia akaanza kuwa tishio kwa wafalme wengine. Biblia inasema wakajikusanya wafalme wa Arabu, si wa nani, wa Amoni, wakajikusanya wakatafuta zawadi nyingi, wakampelekea mfalme Uzia na kumwambia mfalme Uzia, tunaomba upokee hizi zawadi, nia yetu chonde chonde, usije ukaanzisha vita na sisi, maana utatumaliza. Yaani waliona anakoelekea Uzia hashikiki, vijana wanasema huwezi kumpata. Wakasema sasa huyu tumnyamazishe asije akatushambulia. Yaani walikuwa na uhakika Uzia akikupiga vita lazima atakushinda. Wakampelekea zawadi, akapokea. Uzia alipoona hatua kama hiyo, Biblia inasema moyo wake ukatukuka, akaanza kujivuna, akaanza kujivuna kwamba ya hehe, mpaka wafalme, nafikiri walikuwa wafalme kama watano hivi, wafalme wote hawa wananiogopa mpaka wananiletea zawadi, hakika mimi nimekuwa tishio. Kesha sahau kwamba ni Mungu ndiye anayemfanyia yale yote. Moyo wake ulipotukuka sasa, akaona zamu za watu wengine kumbe ni zamu ndogo tu hizo. Alichofanya, akaingia hekaluni, akaingia patakatifu pa patakatifu, akaanza kufukiza uvumba.
Labda hujaelewa seriousness, hujaelewa kitu kibaya kiasi gani alifanya Uzia. Hekalu lile lilikuwa na sehemu zifuatazo. Kuna ua wa nje wanakokusanyika watu wote, kuna ua wa ndani mahali pa kufikishia dhabihu, kuna patakatifu wanapoingia watu wengine kuabudu, alafu kuna patakatifu pa patakatifu, Holy of Holies. Hapo ambapo panatengwa na pazia, yani patakatifu na patakatifu pa patakatifu palitengwa na pazia. Nyuma ya lile pazia, yani ndani ya patakatifu pa patakatifu, aliingia mtu mmoja tu anayeitwa kuhani mkuu, naye haingii kila siku, aliingia mara moja kwa mwaka, mara moja kwa mwaka. Anapoingia kule ndo anachukua dhambi za watu wote za taifa zima, anaziwakilisha mbele za Mungu kuomba toba na rehema. Na yeye mwenyewe huyu kuhani mkuu anapoingia huko anatakiwa kwanza amejitakasa sana sana sana, yaani aingie huko hana mawaa kabisa, maana akiingia ye mwenyewe hayuko vizuri, hakutoka mle, anafia pale. Na kwa kuwa ni mahali ambapo anayeingia pale ni kuhani mkuu peke yake, kilichokuwa kinafanyika, kuhani mkuu sasa muda ukifika wa kuingia patakatifu pa patakatifu, alikuwa anafungiwa kamba mguuni, anafungiwa kamba yenye kikengele. Ile kamba inakuwa ni ndefu, inatokezea nje kwenye ua wa nje. Kwa hiyo akiingia kule ndani, akianza ibada ile ya kutubu kwa ajili ya taifa zima, walioko huku nje kila baada ya dakika kadhaa wanavuta ile kamba, wanaitikisa. Yeye kule ndani kama yuko hai bado, na yeye atatikisa ile kamba na kugonga kile kikengele, wanajua bado yuko hai. Wakivuta ile kamba afu kuko kimya, wanavuta kimya, kengele haisikiki, wanajua mzigo tayari. Hasa kwa kuwa hakuna anayeruhusiwa kuingia, kwa ndio wanatumia ile kamba kuvuta ile maiti sasa kuitoa nje. Hakuna aliyeruhusiwa kuingia hapo isipokuwa kuhani mkuu. Kwa hata kama ametokea kuhani mkuu hakuwa vizuri kiroho, amefia patakatifu pa patakatifu, hakuna anayeingia kutoa maiti. Kazi ya ile kamba ndio kuivuta ile maiti nje. Haleluya! Na ndio hiyo ambayo Yesu alikuja kuvunja kanuni hiyo, kwamba eti kuhani mkuu tu ndio anaingia patakatifu pa patakatifu kuungama dhambi za watu wengine. Soma vizuri pale Mathayo 28, wakati Yesu anakata roho, cha kwanza kilichotokea, lile pazia lililotenga patakatifu na patakatifu pa patakatifu lilipasuka. Biblia inasema lilipasuka vipande viwili, juu mpaka chini, kuashiria kwamba sasa kila mtu anaweza kwenda patakatifu pa patakatifu ambapo ni mbele za Mungu kwenda kuungama dhambi zake na akasamehewa. Hakuna haja tena ya mtu kubeba wewe dhambi. Yesu alishazibeba. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Naona tunaingia kwenye somo hapo. Pazia lile likapasuka kwa Yesu kukata roho pale msalabani, kuashiria kwamba sasa kila mtu anaweza kuingia patakatifu pa patakatifu. Ndio maana anasema wakuu wa dini, uvueni uongo. Huu sio wakati wa mtu kwenda kwa kiongozi wa dini kuungama dhambi. Kila mtu anaenda patakatifu pa patakatifu. Au ninyi lile pazia mlilishona tena? Nyie mnaodanganya watu kwamba waje kwenu wanong'one kwenye dirisha, si mimi nimeiba mbuzi, mimi nimeiba kuku, mimi si nimefanya nini? Kwa hiyo lile pazia mlilishona tena? Halo? Pazia lilipasuka kuashiria kwamba hiyo njia sasa ni nyeupe kwa kila mtu anaweza kuingia mbele za Mungu akatubu dhambi zake na akasamehewa. Soma vizuri kwenye Ibrania sura ya 10 na ya 9 utakuta hizo habari. Vueni uongo. Na ninyi mnaodanganywa, huu sio wakati wa kumwambia mtu mwingine. Pazia lilishapasuka. Sasa tunarudi kwa Uzia. Uzia akafanya hilo kosa la kuingia patakatifu pa patakatifu ambapo haruhusiwi, japo ni mfalme, haruhusiwi.
Walioruhusiwa ni kuhani mkuu peke yake, naye haingii kila siku, ni mara moja tu kwa mwaka. Uzia akaingia, akaanza kufukiza uvumba. Kuhani mkuu akamuona, akamwendea, akamwambia, uishi milele mfalme, unachokifanya hiki sio sahihi, wewe uruhusiwi hapa. Unajua Uzia akaona hivi, hawa nini eh? Mimi napigana na mataifa mangapi nashinda vita mimi? Nimebuni mitambo ya kisasa dunia nzima, hakuna mtu mwenye mitambo ya vita kama mimi. Ndo nishinde kufukiza uvumba? Kushika tu chetezo na kufanya chwa chwa, hii nayo kazi? Mi nafanya tu hii. Ndugu, ukidharau zamu yako na ya mtu mwingine utaidharau. Uzia akaondoka kwenye zamu ya kifalme, amevamia zamu ya kuhani mkuu. Kumbuka tumetoka kusema nini kilichopelekea moyo wake ulitukuka. Mtu yeyote ambaye moyo wake unatukuka, hayuko katika unyenyekevu, atavamia zamu za watu wengine, atadharau zamu za watu wengine, atasema hata mi naweza, hata mi naweza. Uzia akaona hata yeye anaweza kufukiza uvumba, mtu anayeshinda vita. Nyie mnaniambia nini? We mfano yule nani kuhani mkuu aliitwa Azaria wa wakati ule. We Azaria, unataka kuniambia nini eh? Wafalme watano wametetemeka, wameniletea zawadi mimi Uzia, wanajua mimi kiboko yao. Siku hizi wabongo wanasema baba lao. Sijui nani baba lao. Yaani Uzia akajiona baba lao, kama anashinda vita mpaka wafalme wengine wanakuja kumpa zawadi ili kumnyamazisha asije akawashambulia kwa vita, akajiona baba lao, akaingia patakatifu pa patakatifu. Lakini kule Uzia hakuwa baba lao, haruhusiwi, sio zamu yake ile. We haijalishi ni baba lao wapi, sio mama lao wapi, zamu ya mtu mwingine heshimu. Heshimu zamu yako, na ndipo utaheshimu zamu za watu wengine. Azaria yule kuhani mkuu akamsihi sana mfalme Uzia, tafadhali acha. Biblia inasema hakusikia. Azaria kuhani mkuu akaenda kuchukua makuhani wengine 80. Naomba upige mstari hiyo idadi. 80 wanakwenda kumsihi mfalme Uzia aondoke pale na kwamba pale sio zamu yake ya kufukiza nini uvumba. He. Uzia hakuwasikia hata wale 80. Kwa hiyo jumla ya watu ambao hakuwasikiliza ni wangapi? 81. Yeye baba lao. Anafukiza, kwani kufukiza uvumba nini? Nye, tumpigana vita bwana, mpaka wafalme wengine wanakuja wanatuogopa. Chwa, chwa, anafukiza uvumba. Wakati chetezo bado iko mkononi mwake. Biblia inasemaje? Hiyo Nyakati wa Pili sura ya 26. Mungu akampiga mfalme Uzia na ukoma. Alafu huo ukoma, ninachompendea huyu Mungu wangu, ule ukoma ukawekwa kwenye kipaji cha uso kwa mfalme Uzia. Ukoma ukatua kwenye kipaji cha uso. Ukoma ule haukuweka kwenye goti, si angevaa suruali akaficha? Ukoma ule haukuwekwa kwenye unyayo, si angevaa soksi na viatu? Ukoma ule haukuwekwa begani, si angeficha na kanzu na shati na koti? Ukoma ule haukuwekwa mgongoni, si angejifunika? Ukoma ukatua kwenye kipaji cha uso, mahali ambapo haufichiki. Kila mtu anaona mfalme ana ukoma. Na nyakati zile, kanuni ya Biblia, mtu mwenye ukoma haruhusiwi kuchanganyika na watu wengine wasiokuwa na ukoma, kwa sababu inahesabika ukoma ni najisi. Sasa mfalme ana ukoma, alafu haujawekwa hata kwenye paja kwamba atavaa kaptura kwenye paji la uso. Ndugu, wewe endelea tu kutoheshimu zamu yako na kudharau zamu za watu wengine. Ukoma unakuja, ukoma unakuja. Na kanuni ya Mungu, ukoma anauweka kwenye paji la uso. Ukoma wa watu ambao hawaheshimu zamu za watu wengine, ukoma utakuwa wazi, hautafichika. Tutakujua tu umepata ukoma kwa sababu ya kutoheshimu zamu za watu wengine, kama Uzia alivyofanya. Biblia inasemaje? Yeye mwenye Uzia ilibidi atoke baada ya kujiona amekuwa na ukoma, na alipotoka pale hakurudi nyumbani, si haruhusiwi.
Wewe si una ukoma? Hakurudi kwenye jumba la kifalme, aliongoza porini moja kwa moja, akajenga huko kibanda cha mbavu za mbwa. Biblia inasema akaishi huko akiwa ametengwa na watu wake mpaka kifo kikamkuta huko. Wewe usiyeheshimu zamu, usiyeheshimu zamu yako, unavamia zamu za watu wengine, unadharau zamu za watu wengine, unamdharau mtu ambaye kazi yake ni kufagia tu kanisani. Unadharau, unamwona hana kitu yule, unataka ukoma. Hakika tutaamuru, tutamwambia Mungu, hebu piga ukoma pale. Nakumbuka kukutana na mtu mmoja, mtumishi wa Mungu ambaye tulikuwa wote katika kanisa fulani. Akaniambia, Sabina, habari za siku nyingi, Bwana asifiwe. Nikamwambia ni nzuri tu, amina. Ah, sijakuona kanisani siku nyingi. Unajua hupaswi kukosekana pale kanisani kwa sababu wewe kazi yako ni kurukaruka na kutupigia makofi sisi wahubiri tunapohubiri. Nikamuuliza, umesemaje? Usikose kuja kanisani, uwe unarukaruka na kutupigia makofi tuliowekwa kuhubiri Injili, usikose kanisani. Sikumjibu. Nikasema sasa hapa nitamke ya Uzia au nini? Nikamrehemu. Mfalme mkuu asifiwe. Yaani akajiona yeye, yani akiniangalia mimi ananiona mimi kazi yangu, yani sana sana zamu yangu ni kupiga makofi wakati yeye anahubiri na kurukaruka kushangilia. Leo si unazipata za walokole, point point, hubiri, hey, preach. Anaona hiyo ndio kazi yangu mimi, hiyo ndio zamu yangu, ila yeye zamu yake ni kwenye madhabahu na kuhubiri. Shujaa msalaba inuliwe. Heshimu zamu yako, ifanye zamu yako. Utakapofanya hivyo, moja kwa moja utakuwa ukiheshimu zamu ya mtu mwingine, vinginevyo atakukuta ya Uzia. Ukishapata ukoma, hutachanganyika na watu wengine tena, hutakuwepo tena kwenye jumba la kifalme, utaenda porini, utafia huko porini. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu, somo lililosema heshimu zamu yako na kuifanya. Ilikuwa ni sehemu ya pili. Kipindi hiki huwa kinakujia kutoka katika studio za Okoa FM Radio 106.3, redio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, na ni kipindi ambacho huwa kinaratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Kinakuja kwako mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake kusikiwa saa 4 mpaka saa 5 ya usiku kwa siku hizo hizo. Tunachukua nafasi hii kukualika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, kwa ajili ya mafundisho mubashara ya Taa ya Miguu na pia kujibu maswali ya kibibilia. Utakapohudhuria pale, huwa tuko pale Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Tunafundisha neno la Mungu, lakini pia tunajibu maswali ya kibibilia papo kwa papo, na pia tunatoa mafundisho ya namna ya kujisimamia katika maombi. Usikose kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kwa muda na siku iliyotajwa. Lakini kama unahitaji maombezi ya kufunguliwa au ya kuponywa, basi unawasiliana na mtumishi wa Mungu Aquilina Muheza. Utampigia kwa namba zifuatazo. Tafadhali usimtumie message unapohitaji huduma kwa mtumishi huyu, piga moja kwa moja, usitume message. Namba 0656 250 899 au 0767 330 388. Na kwa kuwa redio hii sasa inapatikana mtandaoni, kama unahitaji kujua namna ya kupata redio hii mtandaoni, wasiliana na msimamizi wa kipindi hiki kwa namba 0768 581 465. Unahitaji namna ya kuipata redio mtandaoni, wasiliana Na msimamizi wa kipindi kwa namba 0768 581 465. Vile vile ninakuhimiza usikose kununua kitabu nilichoandika. Kitabu kinaitwa Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kitakusaidia, kimeshasaidia watu wengi, kimeshanyanyua watu wengi. Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana Morogoro, Posta Kuu, pale nje kuna duka la vitabu. Kinapatikana pia barabara ya Kitope, katika duka linaitwa Mwabi Stationaries. Barabara ya Kitope ni hii inayoelekea ukiwa pale Shan Cinema unaelekea kituo cha polisi mpaka uwanja wa Jamhuri, ile barabara inaishia pale kwenye roundabout ya Posta. Kwa hiyo barabara ya Kitope, Mwabi Stationaries wako katika jengo la National Housing, ghorofa ya chini, utawakuta pale. Watakuuzia hicho kitabu, lakini pia watakuhudumia kwa huduma zingine za kitehama. Kuna huduma za tehama pale utazipata pale. Wao ndio naweza kusema the best in town kwa hizi huduma. Usikose na kujipatia na nakala yako ya kitabu hicho. Mungu akubariki sana unapofanya utaratibu wa kuhudhuria Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, lakini pia utaratibu wa kuendelea kusikiliza vipindi vya Taa ya Miguu usikose. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka Morogoro, Tanzania, kwa pamoja na msimamizi wa kipindi mwinjilisti Godfrey Bakuza, ni mimi Sabina Gereja tukisema kwa heri.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia.